Mungu ili kumwita mtu, Mungu ili kumchagua mtu, haangalii historia yako, haangalii kipawa ulicho nacho. No, wito wetu is not about talent. Wito wetu sio kwa sababu ya kipawa ulicho nacho. Wito wetu sio kwa sababu ya historia ulio nayo, sio kwa sababu ya nguvu ulio nayo. Nampenda Paulo katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3. Paulo alipomuinua kiwete, watu wakaja kushangaa. Petro akasema hivi, huyu mtu hatujamsimamisha kwa utauwa wetu. Hey, Petro ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu akasema amemuinua kiwete sio kwa utauwa wake. Na mimi nasema ya kwamba wito tuliopewa hatujaitwa kwa sababu ya utauwa tulionao, sio kwa sababu ya utakatifu tulionao, sio kwa sababu ya kipawa tulicho nacho, sio kwa sababu ya sura tulizo nazo, sio kwa sababu ya historia nzuri. No, mwanadamu yeyote asije akajisifu, bali Mungu anavichagua vinyonge, Mungu anachagua vilivyo dhaifu ili mtu asije akajisifu. Na mpenda Paulo katika Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi, angalieni kwa habari ya baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu kwa habari ya matendo anao la kujisifu, ila kwa wanadamu, wala sio kwa Mungu, kwa sababu Mungu alimuita Ibrahimu Mesopotamia akiwa anaabudu miungu. Ibrahimu alipoitwa na Bwana hana la kujisifia kwa habari ya matendo. Haleluya! Hana la kujisifia kwa habari ya matendo. Haleluya! Ila Mungu alichagua, sio kwa kugeza chochote. Kama unaelewa sema amen. Mwambie mwenzio lipo tumaini kwako.
Lipo tumaini.
Mwambie mwenzio lipo tumaini kwako. Mwambie mwenzio lipo tumaini kwako. Mwambie mwenzio kwa nguvu lipo tumaini kwako.
Lipo tumaini kwako.
Haleluya!
Amen.